Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea katika kipindi chetu kizuri kabisa, Jifahamu katika Imani Yako, tupo katika sehemu ya pili. Katika sehemu hii ya pili tunataka kufahamu ya kwamba je, mtu akiwacha jambo moja katika haya mambo matatu tuliyoelezea katika kipindi cha kwanza kilichopita, hukumu yake inakuwa ni nini? Au lazima mtu awe nayo yote matatu haya mambo?
Naam, tumeeleza katika kipindi kilichopita kwamba imani mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza moyoni, aamini moyoni.
Moyoni.
Jambo la pili atamke kwa ulimi.
Ulimi.
Jambo la tatu afanyie kazi yale ile imani, au sio?
Afanye kazi. Sahihi.
Sasa ikiwa mtu atakosa moyoni, ikiwa mtu atakosa moyoni, huyu mtu atakuwa mshirikina.
Moyoni.
Huyu mtu atakuwa nani? Mshirikina. Sawa?
Subhan.
Ikiwa atakosa moyoni atakuwa mshirikina. Ikiwa atakosa moyoni halafu akatamka kwa ulimi, ye haamini kama Mungu yupo, ila akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, huyu atakuwa ni nani? Mnafiki. Atakuwa nani?
Mnafiq.
Mnafiki. Lakini mnafiki mshirikina, atakuwa mnafiki mshirikina. Sawa? Yaquluna bialsinatihim ma laysa, yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao yale ambayo hayamo nyoyoni mwao.
Moyoni.
Nzen ma laysa biafinatihim, yale ambayo hayako moyoni mwao. Wa idha qila lahum aminu billahi wa bima unzila, wakiambiwa muamini Allah na mtume na yale aliyoteremshwa, wasema la, tunamwamini yale yaliyopita kabla yetu. Nu'minu bima unzila ilaina wa ma unzila, sawa, tunaamini yale yaliyoshuka kwetu sisi na yale yaliyoshuka kabla yetu. Wakiambiwa bana aminini kama wanavyoamini watu, wasema la, sisi hatuamini. Hawa watu ndani ya nafsi zao wanapinga, lakini kwa ndimi zao wanamwamini. Na kama ilivyokuja katika sura Al-Munafiqina, wanakuja wanasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Allah mtukufu akawakadhibisha akasema nyewe ni waongo. Wallahu ya'lamu innal munafiqina
Laka.
lakadhibun. Allah mtukufu ajua kwamba wanafiki ni nani? Ni waongo, kwa sababu ajua kwamba wale watu sio wa kweli, hawamwamini. Sawa? Kwa hivyo mtu akiwa nayo moyoni akatamka kwa ulimi atakuwa nani?
Kuwa na imani.
Atakuwa mnafiki. Atakuwa mnafiki, lakini mnafiki nani? Mshirikina. Mtu akiwa nayo moyoni na akatamka kwa ulimi, sawa, lakini hakufanyia kazi. Akiwa nayo moyoni akatamka kwa ulimi lakini hajafanyia kazi, nini hukumu yake? Anakuwa mnafiki. Mnafiki wa nini? Mnafiki wa matendo, amekufuru neema. Yani kamkubali Allah mtukufu ndani ya moyo, lakini anampinga kwa matendo. Analewa, anazini, anavuta bangi, anasikiza miziki, aenda disco, mfano wa haya, ala mirungi, ala madawa ya kulevya, aiba na mfano wa haya.
Subhanallah.
Mfahamu hukumu yake nini huyu mtu? Ukimuuliza nini hukumu ya wizi, asema haramu. Kwa nini unaiba? Sheitani. Hukumu yake huyu mnafiki. Sawa? Mnafiki wa nini huyu? Mnafiki wa neema, au anamuita kafir neema, yani mnafiki wa neema. Haambiwi katoka katika mila, lakini anaambiwa mnafiki. Sawa? Na hadithi zimekuja, unahifadhi hadithi.
Mnafiki katika
Sawa? Mtume sallam anasema thalathatun au arba'atun man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo matatu, na katika riwaya mambo manne, mtu akiwa nayo atakuwa ni mnafiki kweli kweli. Sawa? Na ikiwa ndani yake ana khisla moja min hadhihi alkhisal, katika hizi nne, kanat fihi khisla min khisali nifaq, atakuwa na sehemu miongoni mwa sehemu za nini? Za unafiki. Akataja Bwana Mtume sallam katika hizo, idha hadatha kadhab, atakapohadithia anasema mwongo, wa idha tumina khana, na anapoaminiwa anafanya khiana. Sawa? Na wa idha waada akhlafa, na atakapoahidi anaenda kinyume chake.
إذا وعد
Halafu na la tatu akasema idha khasama fajara, akigombana na watu anaendeleza ule ugomvi, hataki msamaha, hataki nini, yeye na dunia, yeye kupigana ndo anachojua. Umefahamu?
sawa sawa.
Kwa hiyo watu wangapi watu tumetaja?
Wawili.
Wawili. Ima atakuwa mnafiki mshirikina au mnafiki ndani ya mila. Mnafiki mshirikina ni nani? Ni mtu ambaye amepoteza moyoni lakini katamka kwa ulimi. Hata kama anayaleta yale matendo ni mnafiki, lakini mnafiki mshirikina. Mtu wa pili anayo moyoni, katamka kwa ulimi, lakini kakosa matendo, na huyu ni mnafiki, lakini anaitwa mnafiki wa neema.
Ni kufuru.
Kufru kufru neema, kafir kufru neema.
Neema.
Na mtu wa tatu ni mtu alopoteza yote haya matatu, kapoteza moyoni, kapoteza ulimi, kapoteza matendo. Huyo ndo mshirikina kabisa, kama walivyo wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo mtu ni lazima awe nayo yote matatu bila kupungua hata moja. Barakallahu fiki.
أباه فهو حجتنا أما ترى فخره للمسلمين حلا، ومن قفا إثرهم من كل مجتهد كالسلاح لقمع الخصم حين غلا.